Naitwa Matilda Kasanga, ni meneja wa uhusiano na mawasiliano, Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Jukwaa la Sabasaba kwetu sisi ni fursa ya kujitangaza, kutangaza majukumu yetu, kutangaza kazi zetu, lakini pia ni kukutana na wadau wetu mbalimbali ambao wengi wanakuwa wanataka huduma zetu na wanataka wapate huduma zetu kwa urahisi. Kwa hiyo ni kama vile tunawasogezea huduma wateja wetu kwa ukaribu zaidi. Kutakuwa na huduma ya kutoa elimu. Elimu hiyo hasa inayohusu biashara ya mbolea, matumizi sahihi ya mbolea na kwa ujumla huduma za usajili wa wakulima kwa ajili ya kushiriki katika mpango wa utoaji wa mbolea za ruzuku. Lakini pia mamlaka itatoa huduma ya usajili wa wale wote wanaotaka kuingia katika biashara ya mbolea. Watakuwepo wataalamu watakaoweza kueleza ni kwa namna gani unaweza ukaingia katika biashara ya mbolea na umuhimu wa kujisajili kabla hujaanza biashara ya mbolea. Pia wadau wetu watapata fursa ya kuwasikia wataalamu wetu wakieleza umuhimu wa kupima afya ya udongo ili kufahamu ni mbolea gani inatumika kwa udongo upi na kwa wakati gani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau wetu kuja kusikiliza elimu hiyo, hususan wakulima, ili waweze kujua aina mbalimbali za mbolea na aina za udongo ambao unafaa kwa mbolea zilizopo nchini. Matarajio yetu kama mamlaka ni kuona kwamba watu wanaendelea kuifahamu mamlaka, kuyafahamu majukumu yetu, kuzifahamu kazi zetu, lakini kufahamu pia na huduma ambazo tunazitoa. Lakini la pili, tunapanua uwigo wa kukutana na wadau wetu. Kumbuka kwamba jukwaa la Sabasaba linawaleta wadau wa ndani na wadau wa nje. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutaongeza mtandao wetu wa wadau. Tutainadi maabara yetu ya mbolea. Ni maabara mpya, lakini tutaeleza kazi zake inazoifanya na tutaeleza ni kwa namna gani wakulima na wadau wengine wa mbolea wataweza kunufaika na maabara yetu hiyo mpya. Imeshakamilika na imeshaanza kutoa huduma.